Kama umekuwa ukitafuta bidhaa za bei nafuu kwa ajili ya nywele zako, basi endelea kutazama video hii, kwani leo nakuletea tathmini ya bidhaa za nywele kutoka brand ya Mosara. Brand hii inapatikana nchini Kenya na leo naangalia bidhaa zao za nywele, ambao collection hii ya kwanza imetengenezwa na mafuta ya nazi na ni mahususi kwa ajili ya kulainisha nywele zetu. Bidhaa hizi za Mosara zinatumika kwa nywele aina zote, kuanzia nywele zenye dawa hadi nywele za asili. Na kwa sababu kazi yake kubwa ni kulainisha nywele, zinafaa sana pia kwa nywele ambazo zimepata chemical damage kama nywele ambazo zimetiwa rangi na kadhalika. Ukiingia kwenye tovuti ya Mosara utaweza kufahamu zaidi juu ya bidhaa zingine walizokuwa nazo, pia juu ya bidhaa hizi za nywele, hasa hasa kufahamu jinsi zinavyofanya kazi na viambata vilivyomo katika kila bidhaa, na pia zinapatikana wapi kwa nchini Kenya. Lakini Mosara pia wanapatikana Instagram @mosarakenya, na huko utapata kujua zaidi juu ya brand hii nzuri pamoja na bidhaa zake. Kwa hapa Tanzania, bidhaa za Mosara Kenya zinapatikana mercyscymer_beautyshop, na bidhaa hizi kwa kweli ni bei nafuu mno, na uzuri wa bidhaa za Mosara zinakuja pia katika package kubwa. So mwishoni mwa mwaka jana Mosara walinitumia bidhaa zao zote za nywele, na nilishindwa tu kupost ama kuedit review hii, lakini sio kwamba sikuifanya. Nilianza kwa kutumia shampoo yao, na hii ni baada ya kufanya pre-poo yangu kama kawaida. Na kama hujaona video ambayo nafanya pre-poo yangu ya vitunguu maji na tangawizi na kiazi, basi nitailink hapo juu. Lakini shampoo hii iko very light, haina rangi, haina harufu, na hicho ni kitu kimoja ambacho nimekipenda sana katika bidhaa za Mosara, kwa sababu toka nipate ujauzito mpaka kujifungua, mpaka baada ya kujifungua nimekuwa sipendi kabisa bidhaa zenye harufu kali. So kama wewe hupatani na maharufu makali, una pumu, una nini, bidhaa za Mosara kwa kweli zitakufaa, kwa sababu hazina harufu kabisa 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 kabisa. So nilianza kupaka povu langu la kwanza, nywele zangu zilikuwa chafu kwa kweli, zilikuwa zina mafuta sana. Kwa hiyo nikawa naona napaka tu shampoo napaka povu halitoki la kutosha. Kwa hiyo tip ni kwamba kama nywele zako ni chafu, sio mbaya kurudia shampoo, I mean kurudia povu. Nilichofanya nilisuuza lile povu la kwanza, na kama unavyoona hapo nimeweka shampoo kidogo tu kwenye vidole, lakini povu limepatikana jingi kwenye nywele zangu hii safari ya pili. Shampoo hii kwa kweli ni nzuri, ni sulfate free, meaning haina sulfates. Na kama hujui, sulfates ni viambata ambavyo ndio vinatumika kutengeneza povu na kusafisha kwenye sabuni mbalimbali za maji. Lakini kwetu sisi hasa kwenye nywele zetu, sulfates zinapelekea ukavu kwenye nywele zetu. Kwa hiyo huwa sio nzuri sana, sio rafiki sana kwenye nywele zetu. So baada ya kusuuza niliona kwamba shampoo hii imeacha nywele zangu laini kabisa. So baada ya kusuuza shampoo yangu nilipaka conditioner. Mimi sio mpenzi sana wa kupaka conditioner ya kawaida, kwa sababu mara nyingi naona kama vile nakuwa napoteza muda, kwa sababu nikitoka kuosha lazima nifanye deep conditioning. Lakini ni nzuri kwa zile siku ambazo huna muda wa kufanya deep conditioning, kwa sababu hatua ya conditioner ni muhimu kwenye kuanza kulainisha nywele zako. So baada ya kusuuza conditioner ambayo nayo inapatikana kwenye chupa kwa ujazo wa mililita 250, nilienda moja kwa moja kufanya deep conditioning kwa kutumia deep treatment mask ya Mosara ambayo pia inapatikana katika kopo la ujazo wa gramu 250. Na deep conditioner hii kwa kweli sijui niwaambieje, ni very moisturizing. Yaani nywele zako zitakuwa laini kupitiliza. Uzuri wa collection hii imetengenezwa mahususi kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuzipa nywele zako unyevu. Na kama tunavyojua nywele zetu zinahitaji unyevu wakati wote ili kuweza kuwa ndefu na kuwa zenye afya.
Kwa baada ya kupaka conditioner yangu, kama mnavyoona naosha nywele zangu katika twist, na kama hujai kuona jinsi ninavyoosha nywele zangu kwenye twist, pia nitalink video hiyo hapo juu. Baada ya kupaka deep conditioning yangu, nilivaa kofia, nilivaa mfuko wangu wa nylon na kofia, na baada ya hapo nilifanya rice water rinse, nilisuuza nywele zangu na maji ya mchele. Lakini hiyo ni tutorial ambayo nitaipost siku nyingine. Kwa hiyo baada ya kusuuza treatment zangu zote mbili, nikaanza sasa step ya kumoisturize nywele zangu, na hapa nilitumia hydrating butter pamoja na moisture milk kutoka Mosara. Hydrating butter ni actually leave-in ya kwao, na nayo kama kawaida product zote zote hazina harufu. Actually kasoro hydrating butter ina harufu kwa mbali, lakini harufu yake ni nzuri na sio kali kiasi cha kuweza kusema kwamba ina harufu kali ama nini. Yaani hata kuisikia huisikiki hivyo. Kwa hiyo kama kawaida ninavyo moisturize nywele zangu, nachukua tu twist zangu, nafumua moja baada ya nyingine na moisturize narudishia. So nilianza kwanza na hydrating butter na kisha kupaka moisture milk, na baada ya hapo nilipaka mafuta juu yake. Kwa hiyo hii method ni lock method, leave-in, I mean LCO method, leave-in cream oil. So kama unavyoona naendelea na process hiyo hiyo, na hii kwa kweli kufanya hivi inanisaidia sana, nywele zangu hazijifungi, kuosha nywele zangu katika twist hazijifungi na zinatakata, sio kwamba zitakate. Of course kama ukikaa nazo wiki 3 4 hujaosha, lazima zitakuwa zimejenga ukoko. Kwa hiyo utakapoosha hivi inaweza zisitakate, lakini kama mimi nilikuwa kipindi hichi at least nilikuwa naosha kila wiki, kwa hiyo nywele hazichafuki kiasi kwamba zitakusanya useme kwamba zina ukoko uchafu, hapana. Kwa hiyo zilikuwa zinatakata tu vizuri, na hii ilikuwa inanisaidia nywele zangu zisifungane. Kama mnavyoona nimetumia kibanio changu cha satin kwa ajili ya kubana nywele zangu, na kama mnavyojua ni muhimu kitambaa ambacho kinakutana na nywele zako kisiwe kitambaa ambacho kinafyonza unyevu wote kutoka kwenye nywele zako. Kwa hiyo hata vibanio vyangu ni vya satin, kofia ya kulalia ni ya satin, vilemba nahakikisha vina satin pia ili kulinda unyevu kwenye nywele zangu. Baada ya kumaliza kazi yangu ya kumoisturize, nilichukua mafuta nikapaka kwenye ngozi ya kichwa changu. Hii hatua sio ya lazima sana. Watu wengine huwa wanapata mba na wanadhani labda kupaka mafuta ndio inasaidia, lakini wakati mwingine mba unasababishwa na ngozi kutoa ama kuproduce mafuta mengi ambayo inapelekea ngozi yako kupata irritation. Kwa hiyo sio lazima kila mtu apake mafuta kwenye ngozi. Lakini mimi nilipaka na mafuta haya ni mazuri kwa sababu ni mafuta yanayonisaidia kukuza nywele zangu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaka tu kuwaonyesha jinsi ambavyo huwa na style twist zangu. Mara nyingi huwa nazibana tu hapo juu. Hii ni mojawapo ya siri ya kukuza nywele ndefu. Na kama hujaona video hiyo, basi nitailink hapo juu. Anyway, I hope mmefurahia video hii, and until next time, kwaherini na asanteni.